Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Katika hali isiyo ya kawaida, Peter Simon anayekadiriwa kuwa na miaka 20 hadi 25, mkazi wa mtaa wa Mkoani, Halmashauri ya Mji wa Geita, amefariki ghafla wakati akishirikiana na vijana wenzake kuchimba kaburi la Elizabeth Kalamu mwenye umri wa miaka 85, aliyefariki baada ya kuugua muda mrefu. Tukio hilo la kushangaza limetokea Machi 26, 2024 wakati vijana wa nzengo hiyo wakiwa makaburini wakiendelea na uchimbaji wa kaburi, ndipo Peter alipata hali ya ghafla kama kifafa na kusaidiwa kwa kulazwa pembeni, lakini muda mfupi baadaye wakagundua amefariki. Mashuhuda wa tukio hilo wamesema wakiwa katika utaratibu wa kuandaa nyumba ya milele ya Elizabeth, Peter alikuwa wa kwanza kutengeneza nyumba hiyo kwa kuondoa majani na kisha kuchimba, na alipochoka alimpa mwenzake jembe, lakini kabla hajapokea alianza kupepesuka kama mtu mwenye kifafa.
Basi ameshika tu jembe ile mara ya kwanza tu kwamba achimbe, basi ikaonekana kama kwamba ameshikwa na hali ya kifafa vile, unaona. Basi wa vijana wa nzengo yetu wakaamua kumshika na kumtoa pale, wakamweka pembeni, tukisema kwamba hii hali itatulia tu, atarudi kwenye hali yake. Lakini zeni baada ya dakika moja kumwangalia mwenzetu ndio akawa ametuacha.
Kwa masikitiko sana na kwa kuumia sana, maana hatukutarajia kwamba huyo kijana atafariki kwa staili hiyo. Tumesikitika, na kama mama na mimi nimesikitika na nina huzuni, na bado alikuwa na yeye ana mke, na huyo mke nasikia ameoa hivi karibuni, na ni bado msichana mdogo sana.
Kwa mujibu wa rafiki yake, anasema Simon hakuwa na tatizo lolote la kiafya toka wafahamiane.
Yule kijana kwanza namfahamu kwa muda fulani, japo ni mrefu kidogo, hakuwa na tatizo lolote. Na hata leo asubuhi mimi nimepishana naye, mimi natoka nyumbani anaenda nyumbani, akaniambia somo vipi? Nikamwambia shwari, tukaachana hivyo. Mtu mzima, yani ni mzima kwa afya, ni mzima.
Mwenyekiti wa mtaa huo Salvatori Daniel ameeleza alivyopata taarifa na hatua za haraka walizochukua.
Walipofika yeye ndiye alikuwa wa kwanza nilipopata taarifa. Katika kutoa zile nyasi anatengeneza sehemu sasa ya kuanza kuzama na shimo kwa ajili ya kutengeneza kaburi, basi akawa wakamuona naanza kupata kizunguzungu, kaanza kutembea, wakasema labda mshikeni huyo ni kifafa. Ile jemba kaitupa huko, kaonekana kama anataka kuanguka, wakamdaka wakamlaza chini. Walipomweka chini wakajua ni kifafa kwamba kitakuja kipone, lakini baada ya kuangalia kwamba ni kifafa wakasema mbona hana mapovu? Mtu aliyepata kifafa na mapovu. Kuja kuangalia yule kijana mapovu hana. Sasa wakawa wamemlaza hapo, akasema tusubiri kama dakika 10 tuone kama taendeleaje. Kwanza mimi nikawaambia chukueni bajaji, msimcheleweshe, muwahishe hospitali. Wakasema lakini hali tunayoiona sio kuwahisha hospitali, huyu ameshakufa.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita anaeleza sababu zinazoweza kupelekea kifo cha ghafla.
Mwenzetu alikumbwa na shambulio la moyo, kitaalamu linaitwa heart attack, ambayo inaweza ikapelekea mtu akapoteza maisha kama akiwa mbali na wataalamu ambao wanaweza wakamsaidia. Tunashauriwa tukipata na hiyo hali, maana dalili zake kubwa inatokea ghafla, mtu anapata maumivu makali ya kifua, hasa upande wa kushoto, yanakuwa yanaambatana na kifua kubana. Kwa hiyo inaweza ikapelekea akashindwa kufanya chochote. Tunashauriwa ukipata hiyo hali, inapaswa ujilazimishe kujikoholesha. Kujikoholesha inaweza ikasaidia kurudisha kwenye hali yako ya kawaida, kujikoholesha kwa nguvu ili kuweza kushtua moyo uweze kuepukana na hiyo shambulio, mwisho wa siku kuendelea na maisha yako ya kawaida.
Kutoka mkoani Geita, Rehema.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.